Wewe umeajiriwa, inawezekana umeajiriwa benki au umeajiriwa kwenye taasisi yoyote au basi wewe ni mwalimu. Lakini muda mwingi unaotumia na wafanyakazi wenzako mnakuwa mnaongelea mambo gani? Eti mnaongelea namna ambavyo mkaongezwe mshahara, mnaongelea overtime, mnamlalamikia bosi anavyonyanyasa muda mrefu, muda mwingi. Mwisho wa siku unaanza biashara inakufa. Mwisho wa siku unastaafu ukiwa ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu ulitumia muda mwingi kujaza mawazo ambayo ni hasi, mawazo ya kimaskini. Hakuna ambaye ameshawahi kuwa milionea kwa kuongezwa kamshahara kadogo. Hakuna ambaye ameshawahi kuwa milionea kwa kutumia overtime. Umenielewa eh? Sasa ndugu yangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Badilisha association yako. Badilisha watu ambao unaongea nao, kwa sababu hayo maongezi ambayo mnaongea muda mrefu yanaingia kwenye subconscious mind yako, yanatengeneza mtazamo wa kimaskini, mtazamo wa kiajira. Pesa ambayo unaingiza leo ni wastani wa watu watano ambao unatumia nao muda mwingi. Badilisha association yako, anza kuongea na watu wengine ambao wana mawazo tofauti bana.